Hali nyingine kuliko kutoka E-News inamhusisha jamaa kutoka pande za Dodoma, Domtown, namzungumzia Moni wa Centrozone. Stories zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mchizi, yani kilichomnusuru ilikuwa ni maziwa, yani alipewa maziwa fresh afu akarudi katika hali ya kawaida, yani alikunywa sumu baada ya kugombana na mpenzi wake naye official. Yeah. Sasa amekutana na kamera za E-News, amekanusha kulingana na huo mchongo, amesema hawezi kunywa sumu kwa sababu ya mapenzi, anachojua yeye ni star, kwa hiyo watu wakimzungumzia katika engo yoyote ile ni sawa tu, kwa sababu tunajisikia kuzungumza. Right. So mwana piga story na E-News like that.
Sijui nikupe pole, lakini nasikia eti ulikunywa sumu.
Kuhusiana na nini?
Ulikunywa sumu?
Kuhusiana na issue gani?
Eti ulikunywa kuhusu mapenzi.
Kunywa sumu, watu wanakunywa sumu. Sasa sumu gani?
Sumu ya panya nasikia.
Hapa siwezi kufanya upumbavu huo. Siwezi kufanya ujinga kama huo. Yeah.
Kwa hiyo hizi stories zilitoka wapi kwamba Moni amekunywa sumu?
Sababu mimi star, naimba, najulikana, demu wangu anajulikana. Anything mtu anaweza kusema chochote.
Sasa kwa nini usingiziwe umekunywa sumu?
Watu wanasingiziwa vitu vingi tu. Yeah.
Lakini mlishawahi kuachana na
Vingi tu. Kuachana sio mara ya kwanza, kuachana na
najua ilikuwa
kwenye situation mtu kugombana kwenye mahusiano.
serious kiasi kwamba ulijifungia ndani nasikia siku mbili.
Issue zangu mimi zitaongelewa sana. Especially kuhusiana na watu say, tabloids kuongea ongea rumors kuhusiana na mimi. It's okay. Sababu mimi nimeona tu media fulani zikawa zinauliza, media fulani zimemuuliza dem kwamba sijui ilikuwaje. So me I don't give a A B C D E F G kuhusiana na hiyo mitikasi.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini bado
Ukiangalia unanionaje yani? Ukiangalia unanionaje?
sawa, lakini sasa kama sumu
Ukinicheki unanionaje? Na mambo mengi ya kufanya mzee kuliko sana ya kufanya.
mapenzi hayawezi kukufanya ukanywa sumu.
Mapenzi najua hadi nimezaa nini, nifanya vitu vingi. Kwa hiyo sipo kwenye ushamba huo. Yeah, man. Mazengo the album's coming very soon.
Huwezi kunywa sumu kwa sababu ya mapenzi.
Kwa sababu gani yani?
Yaani watu wanaamini kwamba we
Okay, hata ujue unaweza ukajinyonga ghafla tu.
unajua
Shangaa umerudi kazi umeacha, umefanyaje? Umerudi jamaa unakuta hayupo kalala nje, unashangaa umejinyonga. Unaelewa? Kwa hiyo inaweza kukutokea.
watu wanaamini kwamba ni kama Moni anaonekana ndo anamzimia sana demu wake kuliko demu. Kwa hiyo huo ndio kweli.
Fresh kabisa. Kama mtu anavyoona yeye fresh. Kama unavyoona wewe fresh hivyo.
Kwa hiyo ni kweli akikuzingua huwa huwezi kuingia studio.
Unaona wewe hivyo ni sawa. Situation hiyo kwamba kufanya mimi nisende studio na album na nyimbo 20 na naendelea kurekodi. Unaniambia siwezi kuingia studio kwa sababu ya mapenzi.
Kwa sababu
Uko sahihi kweli?
ndo maneno.
Mimi na album zaidi ya nyimbo zaidi ya 20.
Lakini sasa
Kila mbali nyimbo zilizotoka nyuma. Sasa kwa nini nishindwe kufanya kazi?
kwa mapenzi hayajawahi kumzingua hata siku moja Moni.
Nishakuwa na mwanamke amenizalia na akaniacha. Na nikaendelea kutoa nyimbo. Umeelewa? Wapo mashabiki wangu yani hawahitaji kuona hayo mambo, sijui kutaka kusikia sijui story gani. Wanataka kuona mambo ya ngoma zinatoka, wanataka kuja kwenye show. That's why unaona ma sold out nikienda Arusha, Matanga wapi. That's the vibe.
Tua zimekuwa nyingi mzee. Hii inatuambia, inatuashiria nini kwamba Moni ni nini? Tusemeje kuhusu Moni?
Yeah, ni vijana bless.
Ushikaji mwingi na wasanii wenzio, ama mashabiki wanakuhitaji sana, ama Moni una hit song nyingi sana. Kwa nini show nyingi sana Moni upo?
Sina ushikaji mimi kwenye kazi. Okay, ndo cha kwanza.
Okay.
Sina ushikaji kwenye kazi. Urafiki ambao nitakuwa nao ni kwenye biashara.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiniona kwenye show ya msanii, ujue it's all about money, it's business.
Oh yeah.
Ukiona nimeenda mwenyewe, nimeandaa mwenyewe shows, watu wanaibuka, na maana kuonesha muziki umefika, muziki unasikilizwa, au sio bwana, watu wanapenda tunachofanya vijana, watu tunavyopambana, especially muziki wa trap. Ngoma kama La Moto, Miela, Mwa, ngoma ambazo zimeleta show nyingi. Kwa hiyo all time song. That's why unaona matamasha, matamasha.
Kwa hiyo unaamini kabisa wasanii ambao wanakuita wanaamini kwamba uwepo wa Moni utaingiza mkwanja mwingi, ndio maana wanakuhitaji sana kwenye matamasha yao.
Mimi sihitaji kujua wao kama wanaingizaje, mimi ninachohitaji kujua wananilipaje.
Kwa nini unahisi wanakuita sana kwenye show nyingi?
Kwa sababu nafanya vizuri kwenye show.
Oh yeah.
Yeah, man. Kwa sababu nafanya vizuri kwenye show.
Okay.
Show nyingine ni za bure unakuta. Umelipwa lakini show ni ya bure. Unajua sasa hivi makampuni yanafanya promotion ya vitu vingi. Sio lazima kila show lazima watu wanatoza kiingilio.
Oh yeah.
Show nyingine ni ya bure tu.
Oh yeah.
Lakini wanataka mtu ambaye anaweza kuleta impact kwenye ile show ya bure ambayo inaweza kusababisha vibe ikawa no.
Ambaye ni Moni.
Na wasanii wengine.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini unalipwa mkwanja ambao unautaka wewe.
Huwezi kuona nimenyanyua mguu wangu popote. Nimeenda kwenye show kimieusho.
Okay.
Endelea.
Dau lako la chini ngapi sasa hivi?
Ufuta waya, piga simu afu uone.
Ndio tujue sasa hapa mapromota wanaangalia show.
Bei maelewano, bei maelewano mama.
Tunaenda 5
Bei maelewano. Bei maelewano.
au inategemea na mkoa?
Si hatuachi hela, kwa hiyo maelewano.